So tulikuwa tukisoma kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17, anasema ukiwa na imani utauambia mlima huu ng'oka. Sema na mimi ng'oka, ukatupwe baharini. Sasa neno ng'oka, wewe unajua haung'oi kitu isipokuwa umekitoa kutoka kwenye mizizi yake, si ndio? Kanisa, haleluya. Anasema uambie mlima ng'oka ukatupwe baharini. So unapodeal na milima, kitu cha kwanza anachokuingizia ndani yako, unatakiwa kuwa ufahamu wa kukusudia, sio tu kuondoa mlima, lakini kuung'oa, kwa maana ya kuutoa kutoka kwenye mizizi yake, si ndio watu wa Mungu? Kwa sababu tulisema mara nyingi tunapodeal na changamoto zetu au za watu wetu, tunadeal nazo kutokea juu juu. Tunataka tu zionekane kama hazipo, lakini lengo halitakiwi kuonekana kama hazipo. Lengo inatakiwa kuzitoa kabisa kutoka kwenye mizizi yake, kuzing'oa. Hallelujah. I said hallelujah. That is the goal, kuzing'oa. Why? Ili zisiinuke mara ya pili. Haujaua mti mpaka umeung'oa kutoka kwenye mizizi. Ukiukata kuna chances ukaota tena. So every time unapodeal na changamoto ambazo ziko kwenye maisha yako, consciousness yako inatakiwa kuwa sio tu kuziondoa kwa kitambo, ni kuzing'oa kutoka kwenye mizizi yake ili zisionekane tena kwenye maisha yako na watu wako. Kanisa, hallelujah. Did you hear what I said? Mtu wa Mungu anauliza, mnawaza nini juu ya Bwana? Kwa sababu yeye anachowaza ni kufanya nini? Kukomesha mateso na yasiinuke mara ya pili. Ndo mawazo yake. So na wewe unapowaza uwaze kama yeye anavyowaza, kwamba teso lolote linaloendelea kwenye maisha yako litakomeshwa na halitainuka mara ya pili. Kanisa, hallelujah. Watu wa Mungu, hallelujah. And so I began sharing with you siri kadhaa ambazo ukiziweka kwenye matendo zinakugarantii kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Wangapi tumewahi kusikia ile andiko? Wote. Lakini asilimia kubwa tuliposikia ile andiko tuliambiwa kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki hana cha kufanya. Si ndio? Wanasema misingi ikiharibika hakuna kitu unaweza kufanya. Watu wa Mungu, hili ni swali, haikuwa statement. Anauliza, anasema hivi, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? The question is, misingi inapoharibika kuna kitu mwenye haki anaweza kufanya? Yes, kipo. Tukisema hakipo, tunasema kwamba hakuna tumaini kwa mwenye haki. Kwa sababu wakati mwingine tunaendelea na maisha yetu kama hivi na misingi iliharibiwa ya maisha yetu. Aidha sisi wenyewe tuliharibu ama watu waliotutangulia ambao tunafuata kutokea kwao, kwa maana ya kwenye familia, koo zetu na hata kwenye mwili wa Kristo tunafuata baada ya wazee wetu. Hali ya kanisa iko hivi ilivyo leo kwa sababu ya mafanikio ya wazee wetu, lakini pia kukwama kwa wazee wetu katika imani. Did you hear that? Kuna maeneo walifanikiwa, kanisa lina nguvu, mwili wa Kristo kwa ujumla wake. Na kuna maeneo hawakufanikiwa na kanisa lina nini? Lina udhaifu. So the question is, kama misingi iliharibiwa, kama misingi iko faulty, King James anasema if the foundations be faulty, what will the righteous man do? Kuna kitu tunaweza tukafanya misingi inapoharibiwa. There is hope for us. Kuna tumaini kwetu. Hallelujah. Kwa nikawa nimeanza kukufundisha sasa Jumapili, nikakwambia kuna namna katika Mungu unaweza ukarudi. You see, mili ndo iko limited. Mili iko limited. Hatuwezi kwenda mwakani sasa hivi, bado tuko mwaka huu. Hatuwezi kurudi mwaka uliopita, tuko mwaka huu. Lakini roho zetu hazina mipaka. Roho yako inaweza kusafiri miaka 5 baadaye, lakini roho yako pia inaweza ikasafiri miaka 5 iliyopita kwenda kusahihisha baadhi ya makosa yaliyofanyika. Nilikuwa nikikufundisha hili jambo Jumapili.
So you beginning praying, unaanza kuomba Baba, and I listen, sikia mtu wa Mungu. Tunapoongelea habari za misingi kuharibika, mara nyingi tunawaza habari za mapepo na kuanza kukemea na kuvunja, lakini mara nyingine dawa ya kushughulika na matatizo sio kukemea, wakati mwingine ni kuomba rehema. Kwa sababu unakuta hayo matatizo yapo sio tu kwa sababu adui alituvamia, ila kwa sababu kuna makosa sisi tuliyafanya. Na kama tatizo limeingia kwa sababu ya makosa uliyoyafanya, hatua ya kwanza sio kumkemea adui atoke. Hatua ya kwanza ni kuziita rehema za Mungu. Kwa sababu kazi ya rehema ni kukuhifadhi usivune sawa na makosa yako. That is what mercy does. Neema inakupa usivyostahili. Rehema zinakukinga na vibaya unavyovistahili. Umefanya vibaya, na kwa sababu ya vibaya ulivyofanya kuna shida ilitakiwa itokee. We plead for mercy. Tunaita rehema. Naambie Baba, kumbuka rehema. Baba, kumbuka rehema. Baba, kumbuka rehema. Baba, kumbuka rehema. Katika wingi wa makosa yetu, mahali tulipofungua milango adui akaingia, kumbuka rehema. Rehema zina nguvu ya kudili na matatizo kama tu kukemea na kuvunja na kuseta kulivyo na nguvu. Did you hear what I said? Mmenisikia watakatifu wa Bwana? Yes. If the foundation be faulty. Inua sauti yako sema, Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichoharibika katika misingi ya maisha yangu, ama kwa makosa yangu ama makosa ya wazee wetu, tunaomba rehema zako. Kumbuka rehema, e Bwana. Kumbuka rehema, e Bwana. Kumbuka rehema, e Bwana. Katika wingi wa makosa yetu, kumbuka rehema. Rehema zako zina nguvu kuliko makosa yetu. Rehema zako zina nguvu kuliko hatia zetu. E Bwana, rehemu maisha yetu, rehemu vizazi vyetu. Tulipokukosea, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Sema katika jina la Yesu, ninasafiri miaka mingi iliyopita, makosa yote yaliyofanyika na mimi mwenyewe au watu wangu walionitangulia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunasahihisha hayo makosa. Kila mlango uliofunguliwa tunaufunga, kila tatizo lililoingia tunaliharibu katika jina la Yesu. E Bwana, kumbuka rehema. E Bwana, kumbuka rehema. Hallelujah. So unaitembelea misingi yako tena na tena kufanya correction, mistakes zozote zilizofanyika, you correct the errors. Did you hear what I say? Yes. Kuna kitu niliwaongoza kwenye maombi last time, na kimekuwa kwenye moyo wangu sana kwamba ni sawa kabisa nikirudi nikikuonesha tena. Anasema kila silaha iliyo, do you remember that? Kulikuwa na kaufunuo kazuri pale, si ndio? Anasema iko Isaya sura ngapi? Let me see. Wasomaji wa Biblia. Listen, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanyaje? Haitafanikiwa. Number one. Number two, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu. Silaha itakayofanyika juu yako. Nikakwambia unaposoma Biblia za Kiingereza anasema kila silaha itakayo designiwa. Anaposema itakayofanyika anasema every weapon fashioned, sio formed. Version nyingine zinasema fashioned against you. Maanake kila silaha itakayo designiwa kinyume na wewe. Na nikawa nimekwambia mtu unapotengeneza design, hautengenezi design bila kumstudy mtu. Design suit. Kabla haujadesignia suit, utanipima mwili wangu, urefu wangu, upana wangu, alafu kutokea kwenye taarifa unazopata kuhusu mimi ndo ukanidesignie kitu. Sasa maandiko yanasema adui anapotengeneza silaha anazitengeneza kwa ufahamu wa fashionists. Maana yake Mungu akusaidie, unatakiwa uelewe kaka kitu. Ni kadogo lakini unatakiwa ukaelewe kwa sababu ni kakubwa pia. Haleluya. Maanake kabla adui hajatengeneza silaha ya kukuharibu wewe, anaanza kwanza kukufuatilia. Anakufanyia study. Kwa nini? Kwa sababu hatakiwi kuleta kwako silaha kwa sababu tu ilifanikiwa kwa mtu mwingine, kwa sababu ninyi ni watu wawili tofauti. Kwa ataanza kwanza kukustudy wewe, ajue maeneo ya mapungufu yako. Kwa sababu jaribu sio jaribu mpaka litakapomkuta mtu kwenye eneo la mapungufu yake. Atastadi maeneo ya uhitaji wako. Watu wa Mungu, shetani alipomtokea Yesu kule nyikani hakumjaribu randomly. Majaribu yake yalikuwa yana mlengo fulani kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo Yesu saa ile. Yesu alikuwa na njaa, ndio maana jaribu lake la kwanza shetani anapopeleka, geuza mawe yawe mkate. Analeta jaribu baada ya kuwa amemsoma anayemjaribu. Are you hearing me, watu wa Mungu? Kwa tangu mtoto anapokuwa, sisi wanadamu ndio wavivu kufuatilia maisha ya watu, lakini ulimwengu wa roho uko interested na mtu tangu anapokuwa mtoto mdogo. Mungu anaanza kumfuatilia mtu tangu akiwa mtoto mdogo. Shetani anaanza kumfuatilia mtu tangu akiwa mtoto mdogo. Musa anazaliwa, shetani huyo hapo, watoto wote wa kiume wauawe. Did you remember that story? Yesu anazaliwa, Herode huyu hapa, watoto wote wa kiume wauawe. So adui yuko interested na maisha ya watu tangu wanapokuwa watoto wadogo, na akishindwa kuwaua wakiwa watoto wadogo, wanapozidi kukua anawafanyia study. Shetani sio mvivu, Wakristo ni wavivu. Mtu anaanza kufuatiliwa tangu akiwa mdogo, tangu akiwa mdogo anaanza kufuatiliwa. Nao kwa sababu ametake time kukufuatilia, siku anapokuletea jaribu, ni jaribu ambalo lina nguvu kwa sababu halijatokea hewani. Amejua maeneo ya mapungufu yako. Nyie Wakristo mnanisikia? Watu wanaopenda sifa watajaribiwa kwenye eneo hilo. Unaona, kupenda sifa sio tatizo kwa kila mtu. Kuna watu kwao sio jaribu hilo, yani kwamba wanapenda kujiinua, wanapenda. Adui hata hangaika nao kwa sababu amewastadi, anawajua. Watu ambao wanapenda sifa, yani mtu ambaye yeye anataka kama hivi anavyoingia hivi tumtambue kwamba, unaelewa? Anavaa na vile viatu ambavyo wanapoingia vinatakiwa pia vinaongea. You know those shoes? Akiwa bado mlangoni pale, you hear kwamba Her Majesty is coming. Come, come. Kulikuwa na mtu alikuwaga hawai kuja kanisani. Yeye alikuwaga anakuja kanisani ibada ikiwa imeshaanza. Na mkishatulia mnamsikiza pastor kama hivi. Na mke wake. Gari zinapopaki pale, si unajua magari yanafungwa kwa remote. Si ndio? Mlango haufungiki kule, anasubiri akishaingia hivi kabisa, yani anavyoingia vile alafu ndo twin twin. You see, mafanikio, amenunua gari nakwambia, na ameshona sare. Kwa kuna namna tunatakiwa tumuone akiingia na suti yake na mke wake. Sasa unaona hicho kitu kilivyo cha kijinga, lakini yeye ndo jaribu lake yani. Hicho ni kitu cha kijinga. Yani kuna watu wataangushwa kwenye haya maisha sio na vitu vikubwa, vitu vidogo vidogo vya kipumbavu. Kwetu sio vitu, lakini kwake. Yani usipomtambua, yani hivi ibada iishe, usiseme jamani tunamshukuru Mungu kwa ajili ya James, tuko na mtumishi wa Mungu hapa, aondoke hujamtambua. Hiyo kitu itakaa naye miezi. Nilienda lakini hakunitambua. Mambo yote niliyofanya kwenye maisha ya yule mtu, sadaka zote nilizotuma. Kileta huo ujinga hapa, maisha hauna. You understand that? So kila mtu ana kaeneo fulani fulani. Jana nilikuwa naongoza maombi hapa Ijumaa, nikawa nawaambia kuna vitu vina nafasi ya kukuangusha. Unatakiwa uvipambania sana kwenye maombi hivyo. Watu hawaterezei mahali pakubwa, watu wanaterezea mahali padogo sana.
Nini kina nafasi ya kukatisha safari yako na Mungu? Kuna kakitu fulani unakajua, ni vizuri sana kuka notice. Isn't that true? Kanisa la Bwana, hallelujah. Kanisa la Bwana Yesu, hallelujah. Oh yes. Oh yes. So anasema kila silaha itakayo designiwa kinyume na wewe, unapambana hautoki. Kila unapotaka kutoka, yani ni kama ni vigumu sana. Why? Ni designing. Yani adui ni kama amejua kwenye mfumo wako kuna shida gani, alafu akaja akacapitalize kwenye hilo eneo dogo. Bwana atakusaidia. Bwana atanisaidia na mimi. Haleluya. Naomba hayo maombi kila siku. Safari yangu ya utumishi ndo inaanza na miaka walau 60 ya kuhubiri. Najaribu kujifikiria kila wakati nisio na mwisho mbaya. Mungu atakusaidia na wewe usiwe na mwisho mbaya. Haiko kwenye kuanza, ipo kwenye kuendelea na kumaliza. Kila mtu anaweza kuanza, lakini kuendelea katika usafi, kuendelea katika utauwa, kuendelea katika misingi na kumaliza kwa nguvu, inachukua neema ya Mungu kwanza, lakini inachukua nidhamu kubwa sana. Hallelujah. I said hallelujah. Mungu atakusaidia wewe. Mungu atanisaidia mimi. Nikawa ninaomba, naomba, I'm praying. Of course nilikuwa naombea watoto wa hili kanisa. Hallelujah. Just in case kuna mtu atajisikia vibaya kwamba ana mtoto wake alafu nilikuwa naombea mtoto wa fulani. Watoto wote kanisa. Sasa nilipokuwa naomba, sikia wazo ambalo likawa linakuja, maombi ambayo nikawa naomba, nikaanza kuomba kusema Mungu, wakamate hawa watoto tangu wakiwa wadogo. Na sio tu wakamate, walemee. Fanya nini? Walemee kiasi kwamba ije kuwa ni vigumu wao kuchukua mwelekeo tofauti na kukufuata wewe, hata kama wakija kutaka kufanya hivyo. Nimekuja kugundua kuna aina ya maombi unaweza ukayaomba kwa ajili ya mwanao yakaamua njia ya maisha yake. Sasa hivi akiwa bado ni mdogo, hana maamuzi, yuko chini ya himaya yako. Wewe unaamua mwelekeo wa maisha yake. Wekeza maombi ya kutosha. Father, catch them young. Overwhelm them so much so that wakifika wakati wa kutaka kufanya maamuzi, kwa sababu ya dunia tunayoishi nayo, watu wa Mungu, hii dunia inabadilika. Wewe unajua miaka 15 baadaye, miaka 20 baadaye, itakuwa ni vigumu sana kulea watoto wetu, si ndio watu wa Mungu? So you start praying now. Baba, catch them young. Wakamate tangu mapema, walemee kiasi kwamba hata wakiwa watu wazima, wakifika kwenye nafasi ya kutaka kufanya maamuzi, wajikute wanaelekea mwelekeo wa Mungu, kwa sababu baba au mama, kuna kitu uliomba maombi ya kutosha kwa ajili yao. Why? Kwa sababu unapokuwa haufanyi jitihada za kuomba, tumeshaongea tayari, ulimwengu wa giza haulali juu ya watoto. Unaanza kuwafanyia strategies tangu mapema. Sikia mtu wa Mungu, sikia, sikia, sikia. Mambo mengi tunayohangaika nayo sasa utu uzimani, hatujaanza nayo utu uzimani, tulianza nayo tangu tukiwa watoto wadogo. Na kwa sababu hayakushughulikiwa tangu tukiwa watoto, tumekuwa nayo ni mpaka sasa yameanza kuwa sehemu yetu. Kuyatoa inakuwa sio rahisi. Did you know? Listen, listen. Did you know? Unajua mtoto anaweza kupandikiziwa tamaa za kipepo. Listen to me, nisikize, nisikize. Mtoto anaweza kupandishiwa tamaa za kipepo, lakini kwa sababu ni mdogo, maumbile ya mwili wake hayaruhusu kufanya uasherati na uzinifu. Anaonekana yuko safe kwa sababu hajamachua mwili wake, lakini hiyo roho iko ndani yake.
Anakuwa nayo mdogo mdogo, ndio unaanza kugundua vitoto fulani tangu vikiwa vidogo vinakuwa na mawazo fulani ya kichafu chafu sana, vinakuwa na tabia chafu chafu sana ambazo hautarajii kuzikuta ndani ya watoto. Ni kwa sababu tu mwili wake haujamachua kiwango cha kumruhusu kutimiza mbegu mbovu ambayo imepandwa ndani yake. So the more anakuwa, mwili wake unavyokuwa, ukifika mahali ambapo unamruhusu kufanya vitu vya hovyo, you wonder, mtoto mdogo fanya mambo ya aibu. Why? That spirit ilikuwa pamoja naye. You want to learn, unataka ujifunze na ujizoeze kuweka mikono juu ya watoto wako. Mfumo wa mwanangu hautaingiziwa roho mbaya, hautaingiziwa vitu vichafu. Ninamkava kwa jina la Bwana Yesu. Kama kuna roho itaingia ndani ya mwanangu, ni roho ya kumcha Bwana, ni roho ya kumtumikia Mungu. You speak those words juu ya mwanao. Why? Una secure safari yake ya maisha long before hajakuwa. Hauna mtoto, kwa hiyo unaponisikiliza hivi unanisikiliza kama naongea na wewe na hayakuhusu. Unaona shida yako? Ah, mchungaji, mimi kuoa mpaka miaka 5 baadaye. You better hear this now. Catch them young. Wakamate wakiwa wadogo. Wakamate wakiwa wadogo. Walemee Bwana. Sikia hayo maombi. Sio, unajua? Haleluya. Walemee. Ufanye nini? Bwana walemee. Nilikuwa naongea na kina Krat, watu wa media juzi. Wakawa wanamuongelea Jesse. Krat akawa anamuongelea Jesse. Anasema hivi. Haleluya. Krat akawa anamuongelea Jesse, anasema huyu mtoto, nisikize watu wa Mungu, nisikize. Anasema hivi, huyu mtoto ana kitu fulani cha ajabu. Kwa sababu kila wakati wanapopiga picha vile tunavyomwabudu Mungu, tunafanya nini? Kuna engo wanamkutaga nazo Jesse. Inabidi utulie kabla hujampiga picha. Sasa huyu mtoto Kajesse unakuta kamepiga magoti, kamesujudu. Sijui hata kama kanafahamu kwa kina hiyo anayofanya ni kitu gani. Lakini unamkuta dogo yuko pale amesujudu, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Babake akipiga magoti pale, kuna ile picha babake amepiga magoti pale, Jesse amepiga naye magoti. Juzi mamake yuko kule ameinua mikono, dogo hajainua mikono. Hivi mnamjua Jesse nyie? Jesse ni mdogo. Just in case unashindwa kuelewa Jesse ni nani, ni kadogo. Mama ameinua mikono anaabudu, Jesse anasujudu. Haleluya. Juzi nimekutana naye kwenye suruali yake hapa ameandika Pastor Elly. Watu wana misimamo migumu. Cha, napiga chat hapa. Nikamwambia Jesse, nini hiki? You are my pastor. Haleluya. Unaona mwelekeo wa huyu mtoto, mtu wa Mungu. Number one, ni mtoto ambaye hivi vitu atakuwa anajifunza kanisani, lakini lazima atakuwa anajifunza zaidi nyumbani kwao. Mama yake akiwa anaomba naye siku moja, wanaomba kwa kupokezana. Watu wa Mungu, haleluya. Si kama nawachosha haya mambo au yana make sense. Watu wa Mungu, Jesse ni mdogo, lakini mama yake akiwa anaomba naye, eti anaombaga naye kwa kupokezana. Yaani hivi, mama anaomba, akimaliza anampa na Jesse naye afanye nini? Aombe. Maana kama tuna maombi manne tutagawana. Mimi nitaomba mawili, wewe utaomba mawili. Unajua kabisa kuomba kwa huyu mtoto hakujamachua, hakujawa kukubwa namna hiyo, lakini unataka umjengee confidence ya yeye kuamini katika maombi. So anaomba, dogo anaomba. Sikia, ndo ile siku Jesse aliomba maombi akasema hivi, Mungu tunaomba kanisa letu watu wawe wengi wasiwe wachache. Mtoto mdogo anaweza akaomba ombi kubwa kama hilo kanisani kwetu. Yaani sijui ni mimi tu tunaishangaa, lakini hivi vitu kwangu mimi ni vitu sana. Baba, kanisa letu liwe wengi, alafu watu wasio wanakuja na kuondoka. Hawa wamfahamu, wanafikiri ni mtu mkubwa, ni mdogo. Alafu kuna mtoto wako sasa.
Ana hali gani? Au tuache? Katoto kamejaa mambo ya ajabu ajabu, kamejaa matakataka, kanaongea vitu mpaka unashtuka. Katoto kadogo. Why? Hauna time ya kuinvest. Uko busy sana unamtafutia hela. Bwana sifiwe. Mungu atatushikia watoto wetu. Atatushikia watoto wetu. Haleluya. Weka mikono juu ya mwanao hata kama amelala. Yuko Father, catch my child, catch them young. Overwhelm them. Walemee Bwana, walemee. Katoto kanakuwa ni kama vile njia yake imeshaamuliwa, hakana maamuzi ya kwenda kwingine isipokuwa kumfuata Bwana. Why? Mzee aliwekeza, mama aliwekeza. Praise the Lord. I said praise the Lord. Ndoa yako haitakwama kwa jina la Bwana. Watoto wako hawatakwama kwa jina la Bwana. Hawatakwama kwa jina la Bwana. Why? Wana mzazi mwenye hekima ya Mungu ndani yake. Wana mzazi mwenye maarifa ya kiroho ndani yake. Anajua nini cha kufanya. Unapotaka kubadilisha hali yako, kumbuka mbegu yako. In every need there is a seed given to you. Sijui unanisikia mtu wa Mungu? Unapotaka kubadili hali yako au unataka kutoka kwenye tatizo fulani, kumbuka mbegu yako. Remember your seed. Unaposoma kwenye Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10 mpaka wa 11. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10 mpaka wa 11. Haleluya. Anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda. Sema ampaye mbegu mwenye kupanda. Na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukurani kwa kazi. Anasema na yeye ampae mbegu mwenye kupanda. Na mahali pengine anasema na mkate uwe chakula. Niliwaambia kila upaji wa Mungu anaofanya kwa watu wake umegawanyika katika makundi mawili. Anachokupa unaweza kukifanya kuwa ni mbegu au ukakifanya kuwa ni chakula. Inategemeana na ufahamu ambao unafanya kazi ndani yako. Unapokuwa kwenye kibano, unapokuwa kwenye hali ngumu, Mungu anapotaka kukubadilishia maisha, lengo lake sio kukuondolea hiyo changamoto moja peke yake. Sikia. Sikia mtu wa Mungu. Mtu ambaye analia, baba nina njaa, kuna vitu viwili. Yeye anawaza njaa ya saa hiyo, lakini Mungu anawaza kufanya kitu na yeye kitakachomsaidia kuondokana na kilio cha njaa. Hamjanisikia? Narudia. Kuna kumpa mtu chakula ili akidhi njaa yake ya saa hiyo, na kuna kumpa mbegu ili akaifanyie kazi. Na baada ya kuifanyia kazi, sio tu kwamba itamuondolea njaa ya kitambo kidogo, itakuwa imempa ushindi juu ya tatizo la njaa kwa wakati wa kudumu. Interest ya Mungu anapodili na sisi sio kutuondolea changamoto za saa hiyo peke yake. Mungu anawaza kutuleta mahali pa nguvu juu ya hiyo changamoto kwa ajili yetu na watu wetu. Nimewafundisha hivi vitu muda mrefu, mnatakiwa kuwa mnaelewa, si ndio watu wa Mungu? Kanisa, haleluya. So wewe unalia njaa, na baada ya kukuletea chakula anakuletea nini? Mbegu. Na kwa sababu tunawaza sana njaa ya saa hiyo, mbegu anazotupa Mungu tunazigeuza zinakuwa ni chakula. Watu ambao wako conscious na mahitaji yao ya saa hiyo, kila anachowapa Mungu wao wanawaza kula tu. Maisha yetu hayabadiliki kwa sababu tulivyopewa kama mbegu tunavitumia kama chakula. Hakuna mtu ambaye Mungu hampi mbegu. Anasema yeye ampae mbegu mwenye kupanda. Yaani Mungu akisha kukuona una akili ya mpanzi, uko tayari kutumia mbegu, mara zote atahakikisha mbegu hazikatiki kwenye maisha yako. Sasa tukisema mbegu kanisani, kitu cha kwanza watu wanawaza hela.
Tunapanda mbegu. It is true. Money is included. Time, muda ni mbegu. Mwambie mwenzako muda ni mbegu. Mwambie mwenzako muda ni mbegu. Mwambie mwenzako muda ni mbegu. Kila time unayopewa wewe utaamua uitumie kama chakula. Unaenda kula bata, unatanua, unaangalia movie na mambo mengine yanayofanana na hayo, ama uamue kuwekeza muda wako katika maombi, katika neno, katika bidii ya kazi, katika hiki, katika kile. Time invested. Hakuna mtu ambaye yuko kwenye kibano cha maisha ambaye Mungu hampi mbegu itakayomsaidia kutoka. Tatizo inapokuja hiyo mbegu, watu wanawaza kula. Pesa ambayo wewe unaona haitoshi kukusaidia, kuna mtu ikienda mikononi mwake, hiyo hiyo ndogo itafungua biashara, na biashara itakuwa, na biashara itastawi, itamsaidia yeye na watu wake. Pesa ambayo kwako ilikuwa ni ziada, ziada yako ikienda kwenye mikono ya mtu mwingine ni zaidi anachokihitaji. Tofauti ni nini? Akili. Vingi ya vitu ambavyo tunakula kwa sababu tunaona havitoshi, sio kweli kwamba havitoshi, ni kwamba hatuna akili ya mpanzi. Katika kila uhitaji unaojikuta huko ndani yake, haleluya, kumbuka mbegu ambayo Mungu amekupa ya kukutoa kwenye huo uhitaji. Kama ni uhitaji wa kipesa, kuna mbegu ambayo Mungu amekupa, unahitaji tu kujua ni ipi na uitumie. Huduma imekwamia mahali pamoja, haiendi mbele, kuna mbegu ambayo Mungu amekupa. Katika kila kibano cha maisha Mungu anakupa mbegu. Moja kati ya mbegu ambazo Bwana anazileta ni neno lake. Anasema mpanzi alikwenda kupanda, anaelezea, alafu mwishoni anasema na hilo neno ndio mbegu. So when you come to church, unapokuja kanisani kama hivi, unafanya nini? Unataka kukusanya mbegu za kwenda kufanya nazo maisha. Come on, talk to me now. Unataka kukusanya mbegu za kwenda kufanya nazo nini? Maisha. Changamoto ni kusema mbegu hazikupi matokeo leo, na watu hawapendi kusubiri. Kwa yuko tayari aje kanisani tumwekee mikono, hata kwa kumsukuma aanguke. Like today there was fire. Eh? I felt fire. Mbegu ziko wapi brother? Mbegu ziko wapi? Baada ya kutoka ibadani umetoka na mbegu za kwenda kupanda? Ibada haijakusaidia kama haijakupa kitu cha kwenda kufanya. Yaani baada ya kuwa umesikia yote, umeimba, umefanya, lakini haujaondoka na kitu cha kwenda kufanya. Ukitoka kanisani haujasaidiwa. Wale ndugu wakamsikiliza Petro mahubiri yote aliyohubiri kwenye Matendo sura ya 2. Mwisho wakamuuliza, umetuambia mambo mengi sana lakini haujatuambia nini cha kwenda kufanya na tufanyeje? Wakasema tufanyeje basi? That is a question. Hilo ndo swali unatakiwa kuwa unajiuliza kila unaposikiza mahubiri. Kutoka kwenye haya mahubiri ni mbegu gani naichukua nikaipande? Kanisa, haleluya. Mwambie mwenzako katika kila uhitaji kuna mbegu. In every need there is a seed. In every need there is a seed. Mbegu nyingine Mungu anatuletea ni mahusiano. Anakuletea mtu. Ukiwa na akili utagundua huyu mtu hajaja tu kukufurahisha. No, ni mtu ameletwa kwenye maisha yako kimkakati kabisa na Mungu kuyasaidia maisha yako. Ukiwa na hekima ya kujua namna ya kudeal naye, inatosha kabisa kubadilisha mambo yako. Wewe kila binti anayetokea mbele yako unawaza mahusiano. Una shida gani? Wewe una shida gani? Kila binti anayekuja kwenye maisha yako wewe unawaza kila mkaka mzuri unayemwona mbele yako wewe unawaza mahusiano tu. Kichwa yako ilivyojaa takataka. Maisha ni makubwa kuliko mahusiano. Watu wanaletwa na Mungu kimkakati kwenye maisha yetu kufanya vitu vikubwa kuliko huo upuuzi ambao unaweza kuwa unawaza kila wakati. Every connection is a seed.
Every connection is a seed. Kila connection anayokupa Mungu ni mbegu. Ukijua hekima ya kudeal na hayo mahusiano, yanatosha kukubadilishia hali yako. Tumepoteza watu wazuri kwenye maisha yetu kwa sababu ya kukosa ufahamu mdogo mdogo fulani hivi. God sends you a person. Unakosa akili ya kurelate naye. Hallelujah. Jambo la mwisho, badili mfumo wako wa maisha. Badili nini? Ubadili nini kanisa la Bwana? Mfumo wako wa maisha. Badili mfumo wako wa maisha. Tatizo lililoletwa na mfumo mbaya kwenye maisha ya mtu linaweza kuondolewa kwa maombi, kwa upako, lakini kitakacho garantii kwamba halirudi tena ni kama mfumo umebadilishwa. Kuna matatizo kwenye maisha yetu yanawezeshwa na mifumo mibaya ya maisha. Narudia, kabla hujaanza kumshambulia shetani, kabla hujaanza kusema pepo hili, pepo lile, fikiria kwanza kama kuna namna kwenye mfumo wako wa maisha unaruhusu matatizo kuingia. Kama tatizo linaingia kwa sababu ya mfumo mbaya wa maisha yako, kukemea tu hilo tatizo, kumwambia shetani toka, haitoshi. Kwa sababu hata akitoka, mfumo unayaamsha tena hayo matatizo. Are you getting what I'm saying? Yes. Tumekwama sio tu kwa sababu ya mashambulio ya kipepo, tunakwama wakati mwingine kwa sababu ya mifumo mibaya ya maisha yetu, kufikiri kwa hovyo kwa akili zetu, mpaka akili yako iwe renewed, ubadilishe namna yako ya kufikiri. Kuna matatizo hayataondoka bila kujali umeombewa kiasi gani. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Oh yes. Panapovuja pazibwe. Sio paombewe. Sio paombewe, pazibwe. Kuna mahali ni mahali pa kufanya masahihisho tu, tunaziba hapa, hatuombi, tunaziba. Tunazuia hapa. Huu ndio mwanya adui anapitaga hapa. Tunazuia hapa. Study your life and find out ni kitu gani kinamuempower adui kwenye maisha yako. Mfumo mbaya wa maisha unaweza kuharibu nguvu ya maombi ya mtu. Unaomba, unaomba, sio kwamba yale maombi hayana nguvu ya kuleta matokeo, yana nguvu kabisa, lakini ni kwamba hata matokeo yanapotaka kuachiliwa yanakukuta huko kwenye mfumo ambao badala ya kumtia nguvu Mungu kufanya kwenye maisha yako, huo mfumo unamtia nguvu shetani kufanya kwenye maisha yako. Nataka kwa dakika moja inayofuata ufikiri maisha yako, uangalie ni maeneo gani yanaweza kuwa yana njia za wazi zinazomruhusu adui kupita. Hii ni muhimu kuliko kuomba bila kufikiri. Watu wenye nguvu katika maombi ni watu ambao wanaomba wakitokea mahali pa kufikiri kwa kina. What is the problem? What is the problem really? Kwa nini mambo yamekwamia mahali pamoja muda mrefu? Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Hallelujah. Mtu ambaye anaongea sana, mtu ambaye anaongea sana, tatizo lake ni kuongea sana. Hata angeomba vipi, kuongea sana hakutaacha kuwa na madhara. Sikie. Hallelujah. Kuna vitu unafanya, alafu hivyo vitu vinakuletea matatizo. Maombi hayawezi kuvifanya visikuletee matatizo. Wakati fulani mtu alikuja, wakati tuko kule, mtu alikuja akasema, "Pastor." Hallelujah. Kanisa, hallelujah. Akasema, "Mchungaji, nina ujauzito." Nikamwambia hongera.
Anasema hivi, Mungu si anaweza kufanya kitu chochote? Akasema inategemeana. Inategemeana na unauliza hivyo unataka nini? Akaniambia, mchungaji, ninaamini katika Mungu wako. Tamka neno, siko tayari kumpokea huyu mtoto. Kwa tamka neno, Mungu amuondoe. Yaani unaelewa muondoe, yaani maana yake ayeyuke hivi mtoto hivi, va awe hayuko tumboni. Mambo tunayokutana nayo wachungaji. Can you imagine, huyo ni mtu ameomba appointment na mchungaji, anakuja kumuona pastor. Na imani yake ni ya kuyeyusha mtoto aondoke wapi? Ukifanya mambo yanayopelekea watoto kupatikana, watapatikana. Usituambie tuyeyushe. Yeyusha uwezo wako wa kufanya hayo mambo. Kuna vitu ni matokeo ya vitu tunavyofanya. Ni vizuri sana kupambania tusizalishe vitu ambavyo hatuvitaki kwenye maisha yetu.